Yes, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV, karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Tuko na Mkoba JR Mwamba Matombo. Maisha sio magumu, labda upanic.
Maisha sio magumu, labda panic.
Bwana, hii yote ni kwa kile kilichotokea jana Mkoba, au ndio kawaida?
Haya. Ni kawaida hiyo, slogan yangu. Slogan yangu, maisha sio magumu, labda upanic.
Mzee wa kupaua.
Foundation na kupaua. Afu leo si Ijumaa.
Ndio jamaa.
Baada ya interview ni mwendo wa foundation na kupaua.
Sawa, Mkoba, jana Young Africans chama lako wamecheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mashujaa katika dimba la KMC Complex. Mechi yenu ya kwanza katika dimba la KMC mmeweza kuondoka na alama tatu, lakini kikubwa ambacho kimetokea jana ni Prince Mpumelelo Dube anaondoka na hat-trick ya kwanza kabisa kwenye ligi kuu ya NBC. Tuambie kwanza uliipokeaje hat-trick?
Mimi kwanza jana bwana mpira niliangalia nyumbani. Na ilivyofika Dube ametupia la pili, nikawaambia watu kwenye group, huyu Dube leo anaondoka na mpira. Basi alivyopiga la tatu, nilirukaruka sana. Nimepokea kwa furaha kwa sababu maneno yalikuwa mengi mtaani. Si unajua tena kama ufungi watu waliongea sana, lakini jana
Darasa sijui nini. Dube.
Dube kawanyamazisha.
Mkoba, lakini kufunga kwa Dube sio story. Watu wanasema kwamba Mashujaa lile ni tawi la Yanga, wanadhaminiwa na GSM.
Haya malalamiko nadhani nilikwambia yanaanza, washaanza, si ndio?
Yanaanza.
Nilikwambia kwenye interview ya mwisho haya malalamiko yatarejea. Sasa nadhani kesho kuna mtu yupo kule Bukoba kule anaenda kupigwa Katerero.
Simba kwa Bukoba. Ndio nini tena?
Hawaya wanajua kule Bukoba kuna vitu viwili maarufu, mtongono alafu kuna Katerero.
Mto.
Mtongono alafu kuna Katerero. Sasa Simba itawakuta Katerero kesho, lazima wapigwe.
Acha bwana.
Sio tutakuja.
Simba hii ambayo inaupigia mwingi ya ubaya ubwela.
Simba hamna kitu bwana. Simba hii hamna kitu.
Mkoba.
Ubingwa hawawezi kuchukua.
Ulimfunga kwa kuchechemea.
Nasema hivi, kesho tutajulikana mbivu na mbichi.
Na mbichi
Na kila mtu sasa hivi anarudi kwenye position yake.
yake.
Kesho kuna mtu atarudi kwenye nafasi yake. Kesho kutwa tunapanda, tunamsubiria mwana lambalamba. Mpaka mwaka mpya tutajua nani karudi kwenye nafasi yake na nani anaiongoza ligi.
Lakini kwa namna ambavyo ligi ilivyosimama, Mkoba, Azam ameshikilia kweli kweli pale.
Bwana, unajua nini? Nikwambie Azam. Azam kama gari la mkaa, trip moja shamba, trip moja gereji. Tumuongelee Dube bwana, mtu mwenye furaha. Mtu ana mwenye stori zake sasa hivi mjini. Prince Mpumelelo Dube. Unajua sio kazi rahisi kupata goli tatu. Ndio maana ule uwanja mpya tumeuzindua kwa hat-trick. Kuna
Watu wamecheza pale 12, 15, lakini hamna, wanaishia mbili, mchezaji anaishia mbili.
sasa watu wamecheza 12, nani kafunga hat-trick sasa? Alafu mbili zenyewe zipi sasa? Na penalty imo.
Na nini?
Mbili na penalty, kati ya penalty. Eti anauliza bwana mimi striker. Jana tukamuuliza wewe striker, una goli ngapi? 5. Mtu hadi hizo 5 zote umepata kwa magoli mbili za penalty. Watu wakasema hamna kitu hapo.
Mkoba, maneno mlikuwa mmeongea Mkoba.
Sasa wewe ukiwa kama una kipato utaongea ovyo. Kipato huleta majivuno.
Ule majivuno yenyewe.
Sasa si ndio majivuno, tuna kipato. Wewe una kipato utamtambia nani? Tutaonekana tu, unajua hata katika shughuli za familia kama una kipato unapewa kazi za kizembe zile. Kawashe jiko, tafuta kuni, kanunue soda, bia, makreti unapewa wewe. Lakini ukiwa na kipato, vitu unawekewa kwanza. Alafu utuvi kazi yoyote, labda ujitume mwenyewe.
Hata kama ni mdogo anakuita mheshimiwa.
Mzee mheshimiwa, mheshimiwa, hiyo kwa ni kipato. Kama una kipato hata ukiwa mtu mzima unatumwa kazi za kibwegebwege, kalete kuni.
Sawa. Iona jana pira la Kijerumani tumeliona. Mnasema gusa, achia.
Gusa, achia, twende kwao.
Ndio lile la jana.
Master machine kabisa Germany. Hatari.
Lakini Mkoba, wakati mechi inaendelea, ni kama vile wachezaji walikuwa wanazidi kupoteza morali kadiri mechi inavyozidi kwenda mbele, ndio maana Mashujaa walipata mabao bwana mawili.
Bwana kwanza kama umefuatilia vizuri kipindi cha kwanza umeona ile pira la Gamondi kama limerudi vile.
Kumbe bado mnalikumbuka.
Alafu limeboreshwa sasa. Yaani zile umemwona Kibwana mluguru mwenzangu?
Umemuona bwana. Kipa mawe.
Yule kwele kashaenda kaenda Kinole yule. Kaenda Kinole, kaenda kupewa ubarikio. Kinole sasa unaanza Kinole, alafu unaenda Mkuyuni. Kinole ni njia panda. Alafu unafika Mkuyuni, sio mbali. Alafu ndo unaenda Matombo.
Watu wote huko Wamba. Kibwana anajua.
Kwa shule alionyesha jana imekukosha sana.
Sio sana. Sio alikuwa anasema kaisha.
Bwana anasema anaondoka.
Sasa kawaambia bwana nimerudi. Sasa nimerudi katika shughuli yangu. Chief Kingalu. Kwa Luguru tuna chief wetu kwa ndio Chief Kingalu.
Ndio yule pale.
Sasa si ndio Kingalu mwenyewe kabisa.
MKOBA unamvisha majukumu makubwa bwana, mtamkataa.
Yule si Mluguru mwenzangu? Kama huyu mzee sijui anajiita Magoma huyu, si mzee wa Mkuyuni sijui pale.
Mwenzako kumbe.
Si sasa Mluguru kuna Mluguru anaitwa Magoma bwana. Huyo labda alienda tu kutafuta maisha kule basi.
Lakini ni Mluguru.
Sio Mluguru, Mluguru mimi sijai kusikia anaitwa Magoma. Labda kama ana jina lingine.
Si ndio hilo hilo.
Lakini huyu mtoto kazaliwa upya. Dube ndo jana kafungua. Huyo tulimwanzia Kongo kumfungua. Yule mchungaji hatari.
Baada ya maombi mazito.
Maombi, unajua Mungu ukimwamini katika kila jambo anakupa. Japo Mungu anakupima imani yako, anakucheleweshea maombi yako. Je, huyu mtu ana imani, anachokiomba anakipata, anakitaka kweli? Ukikivumilia Mungu anakufungulia mwa.
Kitu
Sasa Dube Mungu kaanza kumfungulia Kongo. Jana sasa tatu. Na ataendelea kushinda trick.
wazungu
Hii prison yenyewe anaweza akapiga trick tena.
Tanzania Prison. Jela.
Akikosa so goli mbili anapata.